Ladies and gentlemen, SNM 255 tuko live and time. I'm go by the name Jack MC the Super Junior. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV. Leo SNM 255 mpaka Dar es Salaam ambapo utakumbuka kabisa tukio ambalo limepoteza ndugu zetu wengi sana, lakini pia limefanya hasara kubwa sana watu kupoteza mali zao baada ya ghorofa kudondoka kutokana na mafuriko yanayoendelea pale Dar es Salaam Kariakoo. Sasa tuseme tu Mwenyezi Mungu ajali wale ambao wana majeraha basi waweze kupona, lakini ambao wametotoka duniani basi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amin. Jambo ambalo limetokea ni jambo kubwa linatusikitisha, lakini hatupaswi kusikitika sana kwa sababu limeshatokea. Cha msingi tuweze kuchukua tahadhari pale ambapo tunaendelea kuishi, kwa maana kwamba maeneo yote ambayo tunaona yako karibu na maeneo na ile hatari, basi tunashauriwa kuepuka na kutengeneza mazingira mengine au makazi mengine ambayo yana usalama zaidi. Asante sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutoa msaada kwa uokoaji ambao unaendelea, lakini pia asante sana kwa watu ambao pia wanaendelea kuokoa, lakini pia asante sana pia kwa wasanii akiwemo Alikiba ambaye ni msanii amejitolea pia kufanya uokoaji, pia akiwemo Hassan Mwakinyo ambaye ni mchezaji wa mchezo wa ngumi, pia naye ameonyeshwa ushirikiano mkubwa sana. Sasa baada ya tukio hilo, utakumbuka katikati kulitokea na sintofahamu ya baada ya wanadada wawili watu maarufu kabisa, mmoja mfanyabiashara ambaye ni Niffer, lakini pia mtangazaji wa Clouds TV na Clouds FM ambaye ni DivaTheBoss kuchangisha fedha, wao wakidai kwa nia nzuri kabisa wamefanya hivyo ili kuweza kusaidia janga hili, lakini sheria ikawakataa kwamba sheria iko moja mbili tatu, nataka ufanye hiki na hiki na hiki kwa utaratibu. Ukitaka kuchangisha fedha lazima upite ngazi moja mbili tatu. Sasa hapa mmevunja sheria, lakini kiukweli wameonyesha kukiri baada ya kuonekana kwamba kweli kumbe tumekosea. Sasa wanasema tunaomba msamaha kwa makosa ambayo tumeyafanya, lakini kwa kutotambua. Kwa hiyo wameandika kuomba radhi, kusamehewa kwa sababu walifanya hayo kwa kutokufahamu utaratibu, huku akiahidi kutorudia tena na kuwa mabalozi wazuri kwenye jamii, kwa maana kwamba kuwaelimisha wengine inapotokea janga lolote kuweza kufuata sheria. Kwa hiyo Diva Malinzi ambayo ndio kwa maarufu DivaTheBoss, lakini pia Niffer ambaye ni Jennifer Jovin wameomba radhi. Sasa baada ya kutaka kuomba radhi, kumetokea changamoto ya kuumia kwa baadhi ya watu kutokana na maneno ambayo yanazungumza na baadhi ya Watanzania wenzetu kwamba hawa watu wawili Niffer na DivaTheBoss walikuwa na nia nzuri kabisa kuweza kusaidia wenzetu ambao wamepata majanga, lakini baadhi ya Watanzania kwa kusahau kwamba kuna kufanya kosa kwa kukusudia, lakini kunafanya kosa kwa kutokukusudia. Ameandika maneno yafuatayo, anasema: ndugu zanguni, tujifunze kuwa kitu kimoja, hasa inapokuja swala ambalo linaweza kuyagharimu maisha ya mtu. Maafa ya Kariakoo, kila mtu ameguswa kwa namna yake. Mfano wa Niffer, alichokifanya yeye ni kutumia nguvu yake ya ushawishi kuchangisha watu, uchangishaji ambao sidhani kama kuna yeyote kati yetu angechangisha angefikia kiasi alichokipata yeye. Siko hapa kutetea makosa yake, lakini pia asigeuke kuwa mfano mbaya kwa kila mtu kufuatilia kauli yake, kauli aliyoitoa waziri mkuu, na hata angesifiwa na serikali leo bado tungesema awe mfano wa kuigwa kwa wengine. Kwa wengine dada amethubutu pakubwa, na hata akihukumiwa leo bado hiyo hela haitarudishwa kwa waliotuma, bali itasaidia kweli kwa namna waathirika. Vyombo vyetu vya habari pamoja na kazi yenu pia muwe na busara za kuyapima mambo kabla ya kuyasema. Imenisikitisha kuona kila kipindi wake kwa waume wanajadili kuhusu stori yake katika namna ya kuchochea maamuzi mabaya yafanyike juu ya kile kinachoonekana sio sawa kwake. So sad. Sijui wema wa mtu wa kweli unakuja kwa sura ipi, au ni maneno ya Hassan Mwakinyo. Je, amezungumza hayo kwa manunguniko na kwa masikitiko makubwa, lakini kwa kuumia vile ambavyo Watanzania tunakuwa tunahukumiana. Kuna muda itaki tuhukumiane, kuna muda tunapaswa tufikirie kama mtu alikuwa na nia gani. Kama mtu alikuwa na nia njema, mimi sidhani kama kuna haja ya kuweza kutengeneza mazingira ya kutengeneza chokochoko. Sio kitu kizuri sana, kwa sababu serikali, tazama serikali imetaka kufahamu huyu mtu Amechangisha, lakini je, kama amechangisha hizo fedha alikuwa na makusudi gani? Kwa busara, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naamini kabisa ina busara licha ya kuwepo kwa sheria. Sasa anashauri Watanzania wenzetu tusibebe vitu kwa namna ambavyo tukafikiria kwenye ubaya, tufikirie kwenye uzuri, kwa namna ya kumfanya mtu mwingine kesho aweze kutoa msaada, kwa sababu huwa kuna muda mwingine huwa tunavunjana moyo, hasa kwenye kusaidiana kulingana na kuhukumiana. Sasa nikwambie SNO 55 imetaka bana tuendelee kuishi kwa upendo si kama Tanzania, lakini niseme poleni sana Kariakoo kwa majanga ambayo yametokea. Nadhani Mwenyezi Mungu atawajalia na safari ya maisha itaendelea. Ladies and gentlemen, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha.